Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African hauwezi kuacha kutaja katika zile timu bora sasa hivi barani Afrika, huwezi kuacha kuitaja klabu ya Young African kutokana na mafanikio ambayo wameweza kuyapata katika msimu huu 2022 23, ukiweza kushuhudia wakiweza kutoa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, huku akiweza kutetea taji lao la kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA mara mbili mfululizo, na wenyewe akiweza kulichukua, huku akiweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kumaliza kama mshindi nafasi ya pili. Hivyo basi klabu ya Young African na hiyo yote imeweza kuchagizwa na kikosi ambacho yuko nacho chini ya nazungumzia mfadhili wao GSM pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu kuhusiana na ubora mchezaji mmoja mmoja, hilo bila shaka huwezi kuacha kulisifia na kikosi cha klabu ya Young African kwa sababu amekuwa na miongoni mwa wachezaji wazuri wengi ambao kila mmoja anajua majukumu yake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa baada ya kuweza kuonesha kiwango kizuri kwa wachezaji hao, sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni mazito kwa wachezaji ambao wengine wanataka kuweza kutimka ndani ya klabu ya Young African kutokana na ofa mbalimbali ambazo zinakuja, huku wakiangalia maslahi yao, wanahitaji kuweza kuongezeka zaidi na wengine kuweza kujiandikia historia barani Afrika kucheza vilabu vikubwa kabisa. Sasa unafahamu kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Young African Kinara, unaweza kumuita hivyo, wengine wanapenda kumuita Predator, wengine wanampa majina kaza wa kaza, Fiston Kalala Mayele. Unafahamu kuhusiana na ubora wake, ni misimu miwili akiweza kuwania ama kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, na hatimaye msimu huu ameweza kufanikiwa hivyo kuweza kugawana kiatu na Saido Ntibazonkiza kutoka Simba Sport Club, lakini ubora wake huwezi kuacha kuutaja ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa Mayele unaambiwa ya kwamba sasa ni wakati wa Mayele kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Young African baada ya kiwango kizuri ambacho ameweza kuwapatia wananchi takriban misimu miwili. Amekuwa akiendelea kuwafurahisha Watanzania na mashabiki wa klabu ya Young African kutokana na ubora wake na namna ambavyo amekuwa akicheza, na ni moja kati ya mastriker ambao usiweze kuwaruhusu mpira ukapita mbele yao wakiwa mbele ya lango, basi bila shaka kuweza kuweka kambani nyavu huwa ni kugusa. Sasa Mayele unaambiwa ameweza kuambia uongozi wa klabu ya Young African yuko hayuko tayari kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young African, hivyo anahitaji kwenda kutalii kutafuta malisho sehemu nyingine, huku baadhi ya vilabu kadha wa kadha wakiweza kujitokeza kumtaka Fiston Mayele. Miongoni mwao ni anazungumzia mafahari kutoka kule Afrika ya Kusini, si wengine bali ni Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs unaambiwa ameweza kutoa kitita ambacho Fiston Mayele mwenyewe kimeweza kumpagawisha, huku akiweza kumtajia kwamba mshahara wake utakuwa zaidi ya shilingi milioni 50 ndani ya kikosi chao pindi tu atakapoweza kujiunga na kikosi hicho, huku bonus zikiwepo za kutosha ndani ya kikosi hicho cha Kaizer Chiefs. Lakini kuna ofa nyingine kutoka katika vilabu vya Uarabuni ambavyo vinashiriki ligi kuu huko vimeweza kumtaka Fiston Mayele. Kwa hiyo ni Mayele yeye kuchagua anahitaji kwenda wapi. Mpaka hivi sasa uongozi wa klabu ya Young African bado unaendelea kuweza kuzungumza na mchezaji pamoja na mawakala wake juu ya kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young African. Ila Yanga wenyewe wanakuambia kwamba wenyewe jambo la kwanza ni kuweza kuhakikisha wanambakiza mchezaji, likishindikana hilo basi wanaangalia namna ya kuweza kumuuza klabu iweze kupata manufaa na yenyewe. Hivyo basi itajulikana Mayele anakwenda wapi, ni Kaizer Chiefs ama anasalia Yanga ama anakwenda Uarabuni. Wewe ungependa kumwona Mayele akikaa upande upi kati ya hizo pande tatu ambazo nimeweza kutajia? Sehemu pekee ni kwenye upande wa comment, niachie hapo.